Wakandarasi na wazabuni wa ndani wanapaswa kujengewa uwezo katika kazi wanazozifanya ili kwanza wao wenyewe waweze kupata kipato zaidi kwenye kazi ambazo zinatolewa na serikali, lakini pia waweze kuongeza fursa ya ajira kwa wananchi wetu ambao wengi wao wanatoka kwenye vyuo mbalimbali, lakini kwa sasa hawana ajira, lakini pia kuweza kushiriki kwenye kuongeza ujuzi kupitia kuzifanya kazi hizo, lakini pia kuongeza mitaji yao. Kwa katika kuyaendea mambo hayo kuwawezesha wananchi wetu, mwaka 2023 serikali na baada ya kupata kibali cha Bunge iliweza kufanya maboresho na kuanzisha sheria mpya ya ununuzi wa umma ambayo imetoa fursa zaidi kwa Watanzania, ambapo sasa zile kampuni za hapa nchini Tanzania ambazo zinakuwa defined kwa Utanzania wake kwa namna ambavyo imetafsiriwa hapo, basi zinapata nafasi ya kupata kazi kwa mujibu wa sheria kwenye kazi zinazotolewa na serikali kwa kiwango cha shilingi bilioni 50 and below. Kwa hivyo hiyo ni sheria ambayo ipo na imewekwa ili kutafsiri maono ya Mheshimiwa Rais. Lakini baada ya hapo tumesema kwamba katika kazi ambazo zinaweza zikawa zinazidi hapo, basi kampuni zetu za Tanzania zinaweza zikafanya kazi hizo kwa mashirikiano na kampuni za nje. Lakini pia tumekwenda mbali zaidi tukatafsiri namna ambavyo tunaweka upendeleo kwa Watanzania hasa hasa kwenye maeneo ambayo yanatumia rasilimali ama malighafi za hapa nchini, lakini pia yale ambayo yanaajiri Watanzania. Kuna upendeleo maalum kwenye eneo hilo. Lakini pia tukumbuke kwamba katika kutekeleza bajeti ya serikali, ile bajeti ya serikali tukiangalia ambayo mwaka huu imefikia hiyo trilioni 54, asilimia kadhaa ambazo ukizitoa hapo, kiwango ambacho kinabaki kinakwenda kwenye ununuzi na ugavi wa umma. Kwa sisi tunatoa variables mbili kwenye bajeti ya serikali. Variable ya kwanza ni malipo ya mshahara. Kwa hiyo malipo ya mshahara yanakwenda moja kwa moja kwa watumishi wa serikali ambao kwa mwaka huu ni takriban trilioni 12 hivi. Lakini pia ukitoa malipo ya mishahara kuna malipo ya deni la taifa ambao mwaka huu yanakwenda kwenye kiwango hicho hicho. Hiyo inakwenda kwenye trilioni 24 na kidogo hivi. Sasa kama bajeti yetu ni kiwango kile ambacho tunakifahamu, kiwango chote kinachobaki kinapita kwenye mikono ya wazabuni na wakandarasi. Sasa kama kinapita kwenye mikono hiyo, ni vema sisi kwetu kuhakikisha kwamba ile sera ya nchi ama yale maono ya viongozi wetu yanatafsiriwa ipasavyo kwenye kuhakikisha kwamba yale malengo niliyoeleza awali yanafanyika ipasavyo. Na pia katika kutekeleza bajeti hiyo tunashirikiana na taasisi mbalimbali ulimwenguni, na World Bank ni taasisi mojawapo ambayo inashiriki moja kwa moja kwenye kuhakikisha kwamba bajeti yetu inakuwa financed properly. Na katika kulifanya hilo basi ndipo ambapo kikao hiki kinakuja, ambapo miradi ile ambayo inafadhiliwa na Benki ya Dunia basi tunahakikisha kwamba ushiriki wa Watanzania unakwenda zaidi kwenye eneo hilo ili kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo nimeyasema pale mwanzo yanafikiwa ipasavyo. Nitoe shukrani za dhati kabisa kwa Benki ya Dunia kwa kuandaa kikao hiki, lakini pia kwa kwenda mbali zaidi na kuanza mkakati huu ili kuhakikisha tafsiri ya viongozi wetu inaweza kufikia malengo yake, lakini pia kwa ushirikiano ambao tumeupata siku zote sisi serikali pamoja na Benki ya Dunia katika kutimiza yale malengo ambayo tumekuwa nayo. Naomba kwa niaba ya Wizara ya Fedha ambao ni custodian wa sekta hiyo ya ununuzi wa umma, lakini pia na masuala ya fedha, basi tuahidi ushirikiano wa dhati kabisa kutoka kwetu katika kutekeleza jambo hili. Jambo moja ambalo tunaliona kwenye pale ambapo tunaendea mkakati huu ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa karibu ili tuweze kujifunza, tuweze kuidentify changamoto zetu, tuweze kuzi unlock hizo changamoto ama kuziondoa ama kuzikabili ili hatimaye basi watu wetu waweze kupata manufaa ya hiyo miradi ambayo inaendeshwa na nchi yetu. Lakini jambo lingine ambalo ni vema kama tukalisema, ndugu zangu, ni kwamba katika kufanya kazi ya sera lakini pia katika kufanya mijadala pamoja na Watanzania wengi, tumeona kwamba zipo changamoto kadhaa ambazo nyingine ni za kimfumo na nyingine ni za kimuundo na nyingine ni za kule kwenye ground ama kwenye kazi zetu za kila siku, ambazo zinaashiria kwamba sisi Watanzania tunapaswa kufanya kazi ya ziada ili kufikia viwango vya kuweza kucompete ama viwango vya kutoa huduma inayokadiriwa kwamba ni huduma inayokidhi viwango vya kuweza kupata kazi hizi ambazo tunazisema. Kiwango cha tenda ya bilioni 50, mtakubaliana na mimi, sio kidogo, na kinahitaji mtu ambaye amejiandaa ipasavyo, na tunatambua kwamba yapo masuala mengine ambayo yanapaswa kuwa unlocked, lakini pia tunakubaliana kwamba kupitia wizara zetu tumeweza kuidentify maeneo hayo. Maeneo hayo ni kama vile yale ambao wengine wanakosa zile performance bonds. Tumeidentify eneo hilo na ipo solution yake pia, lakini pia na maeneo kadhaa ambayo pia ninyi mtaweza kuyaainisha kupitia mkutano huu, na hatimaye basi serikali itaweza kuyachukua na kwa kadri iwezekanavyo kuyatatua maeneo hayo kwa maendeleo ya wananchi wote.